Mbele. Unajua ilikuwa ni ngumu sana kumwambia mtu asonge mbele na mbele yake kuna bahari. Ni ngumu sana kumwambia mtu ana tatizo kwamba hilo tatizo wewe songa mbele, Mungu atakutokea huko huko kwenye tatizo. Wanadamu wengi tumezoea kutiwa moyo. Wanadamu wengi tumezoea kutiwa, tupewe faraja. Tunatamani watufariji, lakini neno Mungu anasema kwenye tatizo ulilonalo songa mbele. Kwenye mapito unayopitia songa mbele. Musa akamwambia, nyosha fimbo yako, nitaweka maji yatagawanyika katikati yao. Unajua alifanya tendo kwa imani. Hebu sema kwa imani. Tena sema kwa imani. Tendo lile lililofanyika lilikuwa ni tendo la kiimani. Imani ya kumwamini Mungu kwamba anaweza. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ibrania, chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Lakini mstari unaofuata anasema imani ni kuwa na hakika, ni bayana ya mambo yasiyoonekana kuwa yanaonekana. Imani inaona kushinda kabla ya ushindi. Imani inaona mafanikio kabla ya mafanikio. Imani inaona tokeo linalokuja kabla halijatokea. Hiyo ndio inaitwa imani. Unaona uponyaji kabla haujapona. Unaona ushindi kabla haujashinda. Unaona mafanikio kabla mafanikio hayajatokea. Unaona gari kabla gari haijatokea. Unaona watoto kabla watoto hawajaja. Unaona ndoa kabla ndoa haijaja. Unaiona ndoa. Hiyo ndio inaitwa nini? Imani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni picha ya kiroho, ni picha usiyomweleza mtu akakuelewa, ni picha inaona ushindi kabla ya ushindi, ni picha inaona muujiza kabla muujiza hujatokea. Sikiliza, maneno aliyosema Musa yalikuwa ni maneno ya kinabii, yalikuwa ni maneno ya kiimani. Akasema, waambie wana wa Israeli wasonge mbele, na akamwambia hawa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. Si kwamba hawaonekani, Wamisri walikuwa wanaonekana, walikuwa wanakuja, lakini imani inasema hao mnaowaona hamtawaona tena, hao wanaokuja hawatakuja tena, hao mnaowaona wanakuja juu yako hautawaona. Haijalishi wanakuja, lakini ona ushindi juu yako. Haijalishi madaktari wamekwambia nini, ona uponyaji wako. Haijalishi watu wanasemaje, ona ushindi wako. Imani.